Tutaona tutafanyaje. Okay, kwanza cha kwanza hapa tuanze na pia gani hapa? GBPUSD. Tuanze na GBPUSD. Kuna kitu fulani hivi simple sana cha kuchorea zoni, ukitaka kujua zoni, maanake first una zoom in hii chart yako inakuwa kama hivi, then unakuwa unajaribu kuidentify zile nani high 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 low, maanake kwamba kama hapa hii ni high high, hii hapa ni high low, then tukipushi tena hii hapa ni high high, unaona, then tukishuka high high low
Mm.
hapa, si ndio? Kwa hiyo tukija tukiangalia hii price ilikuja ku reject maeneo haya.
Mm.
Kwa hiyo maybe tukianzia hapa, hii hapa high high, then hii hapa inakuwa high low, then hii hapa nyingine ukipanda juu hapa hapa ukipanda juu inakupo high high, umeona? Kwa hiyo
Mhm.
ukiacha hizo ukizimove kwenye one hour ukaja ukareset chart yako, umeona? Kwa hiyo zile supply and demand level unaziona. Kwa hiyo kama hii hapa hii, umeona?
Aha.
Kuna hii hapa hii, umeona? Maana yake unaona hapa price imekuja ime reject imeshuka, na pia kuna nyingine ambayo hii hapa zone price imekuwa ita reject na expect itashuka mpaka hapo, na pia kuna zone nyingine hii hapa juu, umeona. Kwa hiyo ukija ukiweka hivi fresh, tukija kuangalia huku previous zone ambayo kubwa sana, final zone ambayo ni hii hapa hii, umeona hii hapa final zone ambayo ndo tuta expect kama hii price hapa hii, maana yake palikopo entry ingekuwa hapa nanio pending order sell limit, stop loss hapo, take profit hapo, umeona.
Mhm.
Kwa hiyo tuna expect hii GBPUSD ita drop, umeona. Yaani inakuwa hapo kitu simple sana kwenye kuchora hizo, ukitaka yani kujua kwa urahisi kuchora zones.
Ah,
Maana yake kwamba kwa mfano tukija labda gold maybe tuna switch daily kwanza, then tunakuja tuna reset chart inakaa vizuri, tuna zoom in mpaka mwisho inaonekana hiyo, si ndio?
yeah.
Kwa hiyo hapo unachotakiwa kujua tu zile swing point. Maana hii hapa ni high high. Je, maana hapa tayari tuna bullish hii hapa, maana hii ni inabidi tupate high high, maana hii yani hii candle imeform high high na hii high high low yake, umeona? Kwa hiyo kupata high high nyingine, maana yake price ilikaja ikapanda mpaka maeneo haya, hii hapa ndo high high, then market ilivyofunga ile ya mwisho ndio ilikopo lower low.
Mhm.
Kwa hiyo hatujatengeneza high high, umeona? Kwa hiyo hapa hivi, hii hapa ni nini? High high before price haija nini, haijashuka huko chini, maana yake hii hapa high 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 low, maana yake hii pia ikaja ikaretrace, maana yake hapa ya, maana yake hii hapa ndo lower low, maana yake tuna bearish hapa, maana yake price ili drop. Hapa lazima tupate lower low, maana yake ndio hii hapa ambayo ukija ukipush tena ukichora hapa hapa, hii hapa ndio itakupo high high, maana yake tuna bearish, maana yake inabidi tupate lower low ambayo hii hapa, umeona? Kwa hiyo exact ukiangalia hizi zone hii hapa iko breaked, na pia ukiangalia zone hii hapa iko breaked, umeona?
Mhm.
Kwa hiyo hapa tuna expect price itakuja kwenye zone maybe hapa, zone hii hapa hii na zone hii hapa hii.
Mm.
So tukitaka kuziona hizi zone kwa vizuri, maana yake tutaenda kuswitch kwenye 1 hour. Kwa hiyo tukija 1 hour tukaja tuka reset chart yetu fresh, umeona eh?
Ah, okay.
Unaziona, umeona? Kwa maana yake hii hapa hii itakuwa zone yetu ya kwanza hii hapa hii ya gold.
Ndio.
If gold itapanda juu, maana yake hii itakuwa zone yetu nzuri sana kwenye kusell, ambayo ina risk ndogo sana, umeona eh?
Na pia kama maybe itatoboa hapo, tunakutana tena na zone hii hapa.
Ndio.
Umeona? Yaani tunafuata tule mishale yetu, umeona? Maana yake previous zone ambayo ndio hii hapa, umeona imefanya kama fake out fulani hivi. Umeona imekuja imetoboa nini ikageuka. Imetengeneza pattern ya head and shoulder ila ikageuka. Umeona? Kwa ila tukiangalia hapa hivi ndio zone yetu ya mwisho kabisa hii.
Mm.
Kwa hiyo hapa sisi tunacho expect hii price, maana yake hapa hii ime fake out, maana yake hii mimi situmii na kwa hiyo nitaitoa.
Mm.
Kwa hiyo maana yake ninacho expect hii price kwamba iendelee kupush hapa, then tuweke limit, then tunaweka na stop loss hapo, itakuwa vipips kadhaa sana. Maana yake hii ni entry moja nzuri, maana yake na risk ndogo, maana yake then tutateremka nayo mpaka kwenye previous lower low ambayo ni hii hapa. Maana yake kule si ndo tumeform hii hapa, hatuna high high ya juu hapo.
Ah, okay.
Kwa hiyo hapa hii hapa high high high, kinachokimaanisha maana yake hii hapa ni nini?
Mm.
High high, hii hapa high low, hii hapa high high. Umeona? Hii hapa high high low.
Low.
Maana yake sasa tunatafuta tupate lower low. Umeona? Ndio tunaitafuta lower low.
Mm.
Shit, sorry. Tuipate high high. Hii si nani downtrend. Umeona? Lower high. Sasa sina nadhani. Tupate lower high hapa, maana yake sorry, hizi nimekosea. Maana yake tupate lower high. Okay. Kwa hiyo hapa hata hivyo kuna njia rahisi pia ukiangalia hapa kama kutumia ile Fibonacci ambayo ukimeasure hapa mpaka down hapa.
Mhm.
Unaona? Maana yake unaona kabisa price inacheza maeneo ya hii 60 na 50, maana yake price iko hapa. Kwa hiyo kunaweza kuwa kuna possibility kubwa hii price inaweza ikageukia hapa ndio ikatengeneza lower high then ikashuka, au ikaendelea kupush juu mpaka kwenye hii zone hapa. Unaona?
Ah, okay.
Sasa tunaangalia nini?
Kwa hiyo yani hapa, ila kwa uzuri zaidi ni kusubiri price. Mimi naona ni nisubiri bora ije hapa hivi, maana yake itakuwa trade nzuri na riski kidogo sana.
Na ikiishia hapo hapo.
Then utasubiria down, maana yake ukija huku, ngoja ngoja nionyeshe kitu. Kwa mfano, ngoja tuchukue pia nyingine hapa ili huku tusiharibu. Tunakuja daily, tuna reset hii chart inakaa vizuri, then tunaimove hivi, umeona hivi, maana yake tuna focus na hiki kitu hapa, hiki hapa hiki, umeona? Sasa hii kitu kitaka tukichanganua vizuri, tunabidi tuangalie hizi nini, hizi candlestick hizi zilivyo move. Umeona? Kwa mfano tuanzie hapa, maana yake hapo ukiangalia hapa hivi nini bullish zimepanda, si ndio? Hadi hapa, si ndio?
Mm.
Tena hii hapa nani zikaja bearish zikashusha mpaka hapa, si ndio?
Mm.
Ikaja tena ikapanda mpaka hapa, si ndio? Ikaja tena ikashusha hii hapa mpaka hapa, si ndio?
Mm.
Ikaja tena ikaja ikapandisha tena mpaka hapa, ikaja tena ikashusha hii mpaka wapi? Mpaka hapa yep. Ikashusha mpaka hapa, ikapanda, ikashusha mpaka hapa, ikaja ikapanda mpaka hapa. Maana yake hapa, ngoja tumalizie hapa, imepanda mpaka hapa, ikaja ikashusha tena. Yaani hivi inakuwa simple kwa sababu inakusaidia kule kuna ni zone kwa urahisi. Ikashusha mpaka hapa, then ikaja ikapanda mpaka hapa, then the final candle ilikuwa ishia. Kwa hiyo ukija ukiswitch kwenye time frame ndogo 1 hour, unaona kabisa exact zone. Umeona zone yani zinaonekana open yani kabisa, mtu yani kwa macho yako unaona kabisa ni zone hizi hapa. Maanake kabisa hapo ukiangalia kuna zone hii hapa, kuna zone hii hapa, umeona?
Na pia hapa tunaona hapa tulipanda tukashuka tukawa tuna zone hii tuli create. Umeona, tukaja tuka create zone hii, umeona? Kulikuwa kuna hii hapa, kulikuwa kuna hii hapa na kulikuwa kuna hii hapa, umeona? Na pia kuna hii hapa, umeona? Then tumekuja ku create hii, hii imekuja created baada ya ku respect hii area hapa hii, umeona? Kwa hiyo price ikaja ika drop hii hapa area ya mwanzo ya ku respect hii, umeona? Kwa hiyo tunaitegemea hii itaendelea ku drop hii mpaka hii area hapa ambayo ni nini, demand zone, ambayo sisi ndio tuna expect kwamba tunaweza tukafanyaje, tukabuy mpaka tena tukarudi tena wapi, mpaka huku juu, umeona? Kwa hiyo yani kama ukija ukiweka hii mishale yako vizuri, maana hii si tulichelewa kwenye time frame kubwa, ndio maana unaona inakaa kama imekaa. Ukiiweka tu vizuri, maana kabisa inakuwekea wewe urahisi wa kuchora nini, kutambua zile zone ambazo nzuri kwenye nini, kwenye time frame ndogo, umeona? Kwa hiyo ukija hapa ukizihamisha hivi, yani ni vitu ambavyo yani simple ambavyo wewe unaviona kabisa clean yani. Maana hapa wewe mwenyewe tena hapo ndo utajiongeza. Maana hii hata kama mtu akiweza tu kufanya hivyo, maana yake inakuwa kwake kuchora zone sio tatizo tena. Inakuwa kitu kimoja tu ambacho ni simple tu. Umeona? Kwa hiyo hapa sisi tuna expect hii USD CAD itashuka mpaka huku. Kwa hiyo ndio maana nikaja hapa kwenye gold nikamwambia kwamba kama ita respect hii, ila yani inavyoonyesha hapa imevunja hii 60 na 50. Kama ita respect, kama ilifanya fake out au ilifanya nini, inaweza ika continue kushuka chini. But kwa mimi yani kwa hapa maana kama ukiingia hapa tuseme hapa price tuseme maybe ka open hapo hapo ulipofungia stop loss maybe labda ukaeka hapa, umeona? TP ukaeka hapa, inategemea na wewe tu calculation yako ya risk, umeona? Au ukaingia hapo stop loss ukaeka above huku, kwa hiyo inategemea na wewe calculation yako ya risk, umeona? Ila kwa mimi naona nzuri nitasubiria ije hapa ku apply hii zone tena, umeona? Kama ita respect hii zone itakuwa safi sana, maana itakuwa risk ndogo, reward kubwa. Na pia hata kama ukija ukichora trend line hapa, ukichora trend line hapa, maana kwamba hii price ikija ikiapply hii trend line ikareject vizuri, pia itakuwa point nzuri, umeona? Kwa hiyo kuna probability nyingi hapa kwenye gold kwa kweli. Kwa hiyo ina matter wewe utaplay vipi hapa, ila probability ambazo mimi naona nzuri maybe kwenye trend line au hapa kwenye zone, ila hii hapa hii naona haijakaa vizuri sana, kwa sababu ukirudisha hii nini mishale yetu tulikuwa tumechora kule kwenye daily hii, maanake hii ni zone ambayo ilikopo break hii hapa, hii hapa ni zone ambayo ilikopo iko imevunjwa, umeona? Maanake ilibidi ili test ambayo ili test hii ingebidi iishie kwenye hii 61 na 50, yani icheze hapa price then igeuke, ila price then ime break above, then kama inakuja ndio ime test tena ile ile kwa imeivunja, nataka iendelee kwenda juu, umeona? Maanake hiki kitu kilichofanyika hapa ndo kama kilichofanyika kwenye hii area hapa, maanake imekuja ime break, imefanya kama ime test, imeshuka, ila imerudi tena hiyo imeondoka juu, unaona? Ila kwamba mimi na probability kubwa hii gold lazima itaenda chini, maanake kama ikishindwa ku reject kwenye trend line, kwenye zone itaenda chini, ila kwenye hizi Fibonacci 60 na 50 hapa sina uhakika nako 100% sana, probability hapa ipo ndogo, umeona? Kwa yani ni kitu simple. Kwa mfano ngoja tuelezee mfano mwingine huu. Hii hapa ni vistep tu vya kawaida. Kwa mfano hii hapa ni Euro USD time frame daily, umeona? Kwa hiyo tunachokuja kukifanya hapa tuna zoom in mpaka mwisho. Umeona inavyoonekana tu ni hivyo simple clean, yani simple kabisa. Umeona? Unachotakiwa tu wewe ukifanya ni kutambua ni hizi movement za hizi candle. Wewe ushajua kabisa kwamba Bullish ina open huku nini low, ina close high. Maana yake hii kabisa ni bullish, hizi inaenda hivyo, si ndio? Bearish ina open high na close low. Maana yake kabisa hii itashuka mpaka hapa. Okay? Haya, kwa hiyo maana yake ikishuka mpaka hapa, maana yake hii ndo nini? Ndo swing point ya mwisho kabisa, hamna iliyoizidi hii hapa. Maana yake hata kama ukija ukichora kamstari hapa, maana yake hamna candle iliyofika hiyo level hapa hivi, unaona? Maana yake hii ndo swing point ya mwisho, yani hii hapa, hii ndo swing point ya mwisho yani. Maana yake hapa hamna candle iliyogusa hapa. Kwa hiyo kinachomaanisha kwamba hii hapa ndo itakopo nini, ukija ukivuta huu mshale mwingine ukaja ukauchora hapa, hii ndo itakopo swing point yetu nyingine, na hapa price ikaja ikapanda mpaka hapa, maana yake hii ndo swing point ya juu ambayo high kabisa ya juu. Umeona? Kwa hiyo ni simple, maana yake unaweza tu ukaishia hapo kwa sababu price still ndio ipo eneo hili. Maana yake kama hapa hivi ni sehemu hii, yani kabisa hapo ukienda kwenye time frame ndogo hapo utaona opportunity ya kubuy hapa. Maana yake kama ukija ukiswitch time frame ndogo 1 hour ukaja ukaireset chart, si unaona kabisa, si unaona ni inakuonyesha kabisa ni maana yake hii ndio level ambayo ya mwisho, na hapa hii ndio iliko level ya hapa, na hii iliko level ya hapa. Maana yake kabisa exact kwamba hii kama hii ndio level ya mwisho, maana yake hapa zone yako utachora demand zone yako ambayo itakuwepo hapa. Umeona?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe uliingia kwenye ile level?
Hii ya Euro USD JPY.
Eh.
USD ya USD JPY sija trade. Yaani hii ndio nimeona sasa hivi, yani hapa leo hii.
Ah, manake mimi ningeomba tufunge kikao tujadili mengine.
Tujadili.
Haiwezekani uone entry safi kama hii alafu utulie.
Uweze amini mwanangu, hii entry yani mimi ndo nimeona hapa sasa hivi, yani ulivyowasha nini trading view ndo nimeiona.
Ah, lakini ka watch list kako si nimekaona hapo. Wewe ukafuatilia.
Sasa kama umeingia pia nyingine zote, uingie zote mwanangu, hizi ni watch list. Yani kama ile unakuta labda ukuingia pia yoyote labda ndo umekutana nayo ndo naingia. Sio kwamba watch list yani ndo naingia zote yani siku moja au zote siku, hamna bwana.
Sawa.
Kwa hiyo yani hapa hii yani ni entry moja tamu sana hii. Umeona?
Da, si.
Kwa hiyo maana yake kama
Alafu mbona wewe
unasema
si unaweza unaona hapa?
wapi?
Sasa siruhusiwi hata kushare screen hapa. Siruhusiwi kuna nili yani kui unlip chat yako.
Ngoja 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 ngoja. Hapa sio nisema kuruhusu kushare tatizo. Ngoja ni kwa approve haya eh.
Unaniona huko eh?
Nimekuwa approve hapa, ngoja chora tuone kama nakuona.
Ah, sawa. Lakini unaona mouse yangu?
Naona eh. Hapo nakuona fresh.
Ah. Nilikuwa nasema kwamba nilikuwa nasema kwamba si unaona kama hapa? Kama labda si unaona kama hapa? Ilikuja mpaka hapa. Lakini tena hiyo tena hapa. Oh, ilivyotoka hapa, si ikarudi tena hapa, ikarudi tena hapa, ikaitest yani unaangalia, ukiangalia hapa. Ukiangalia hapa. Unaona mtandao mbovu. Lakini anyway, haina shida sana. Kwa hiyo kuna mara moja hapa. Inabidi ni update hii, mbona inanizingua huko leo. Anyway, lakini siku unaona kama inatengenezwa kama hapa, kama hii hapa, si inabidi tusubiri tena ikifika chini kabisa hapa, tuje tuingilie chini.
Yaani usubirie, hebu nionyeshe na mouse hiyo. Mouse una move hapo.
Hapa. Si unaona hapa sasa itakuja hapa.
Mpaka hapo.
Ah, hapo down tena.
Uisubiria hapo.
Maana yani sasa maana yake
Ukiangalia hapa, ukiangalia hapa, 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 unaona ungeweza kuja kuisubiria hapa kama ukuweka tight stop loss ilikuwa haikutoi, na kwanza ilikuwa haikutoi, maana ungeweka chini ya box hii kinji, alafu pia unakuja kuiangalia tena, unakuja kuiangalia tena hapa hapo, alafu unakuja tena kuangalia tena hapo kwa hapo, kwa pia kuja usubiria kwa chini hapo.
Sasa hapo manake kama kuna wale unakuta waliweka nini hizi buy limit hapo zimekuwa triggered tayari. Manake stop loss itakopo hapo kwa yule aliyeweka buy limit. Manake unaona hapa yani itakuwa na risk kitu kidogo mno hapo.
Na mimi nataka tuje tusubirie tena mbele, sitarudi tena pale pale, yani nitarudi tena hapa hapa.
Sasa hii kama unataka uiwinde ujue inarudi wapi. Manake sasa hii si one hour hii. Tufanye ndo time frame yetu mama sasa. Sisi shida yetu si turudi tuivizie pale. Tunaizoom nayo hii ni hivi, si ndio mwisho hapa? Tunaangalia sasa hapa. Manake price si ilipanda kutoka hapa. Umeona? Yaani manake ilipanda kutoka hapa ikarudi tena mpaka hapa. Yaani hii ni candle moja tuseme. Ikaja tena ikatoka hapa ikashuka mpaka hapa. Then ikapanda 4 mpaka huko juu huko mpaka hapa. Umeona? Sasa hapa turudi zetu 15 minutes. Hiki hapa hiki. Kwa hiyo price yako haitarudi sana leo. Manake hii itaishia hapa. Hapa. Manake kama unataka kubuy, manake utakuja kubuy hapa. Hapa hivi kwenye kaka zone hapa. Umeona hapa? Hapa. Hapa ndo utabuy wewe. Hapa hivi utaweka ka buy limit kako. Umeona? Then utatia maybe ka stop loss hapa, ila stop loss nzuri ingekuwa ungeweka, maana yake unataka kuingia, maana yake nje ume nani kwenye time frame kubwa, maana yake utaweka tu hapo hivi, si ndio? Utakuwa ume reduce yani risk kiasi fulani hivi. Maana yake inaweza price ikaanza na gap hapa, kendo ikaja kufungukia hapa maeneo hayo.
Kweli, ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa. Umeona?
Yaani kweli zinafunguka na magepu hizi.
Kwa hiyo inaweza gap ikaja ika open kwenye hii zone hapa pap, alafu hiyo ikaondoka. Au ikashuka tena ikashuka tena kidogo, ika create ka head, ika create na kama head nani head and shoulder, then ikapush hapo.
Alafu mbona wewe kama stop loss unaweka tight sana?
Sasa hii stop loss ipo kwenye nani, kwenye time frame yetu kubwa. Hii yani hapa sasa nimetoa mfano tu, maana yake hapa utameasure wewe unavyotaka. Maana yake itakuwa below tu kama hapo.
Below kama hivyo yani. Hivyo angalau inavutia.
Oh, yani something like that. Kwa hiyo hapo tuna expect ni kagap kadogo hapa pap. Alafu itaondoka. Kwa hiyo yani kuchora zone ndio hivyo. Yani kwani hapa inakuwa simple sana. Inakusaidia ni kujua movement. Kwa hiyo kama unataka kutumia hata kwenye, ukienda hata kwenye time frame za month wapi, then unachora tu vizuri.
Kweli. Soda. Soda gani? Mimi na Pepsi tu ndani.
Kwa hiyo kama ukija ukaangalia labda hii, maana kuna hii hapa hii US 30 ilienda vizuri sana, yani ilienda vizuri sana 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 sana. Umeona? Ngoja, wapi? Hii move ni hii hapa, inakumbuka hii. Hii move ilinitoa hii. Nikaja nikaingiaga tena kidogo. Ikaja hii ikanyekeza stop loss yangu hapo ikanitoa. Ile ikaja ni FP yani ndio ikafanya ovyo ovyo yani.
Hata ukija kuangalia nasi nayo ilienda vizuri. Si unaona hii nasi hapa hii?
Eh.
Nayo hii ndi tamu. Unaona hii sell hapa hii? Ona hii sell ilivyotulia hapa.
Sasa hii
Yaani kasell fulani, ka stop loss kako hapa, ka TP unarudi tena hapa kwenye zone chini.
Kweli.
Umeona? Maana yake tukienda kule kwenye daily inakupa something kitu kile kile. Umeona? Ngoja tulimungu. Kwanza hem tuachane na hayo kwanza. Tuende kwenye pair zetu za kawaida. Wewe una trade nasi bwana? Eh?
Hapana.
Ah, basi tuachie yenye hela yao.
Nati sina.
Kwa hiyo kwa mfano kama hii, umeona kama hii AUDUSD. Yaani ukizoom zako tu kama hivi, ukichora ile mistari, ukienda kule kama iko ranging utaona kabisa hiyo iko ranging, na kule kama iko ranging unaipiga vizuri tu. Maanake mara nyingi sana mimi nakutani siwezi kuanza huku mwanzo, nianze kuchochora vimistari huku mwanzo, nachora tu zile sehemu ambazo za muhimu. Naangalia kwa mfano kama ile eneo price hii imemalizia kurejectia hapa hapa hivi.
Ndio hapo hapo.
Kwa hiyo maanake ile eneo hili hapa hivi. Kwa hiyo mimi nitadili na ile eneo tu kuanzia maybe hapa kwenda huku. Maanake na hapa hivi nitaishia hapa. Maanake hapa hivi nitaangalia buying hapa. Hapa. Kwenye time frame ndogo, umeona? Na nitaangalia selling hapa. Umeona? Kwa hiyo kama tukija ku draw tukisema hapa na hapa, umeona? Na then price ikafanyaje? Ikashuka mpaka hapa, ndio? Okay, tukija hapa price ilipandia kuanzia hapa mpaka hapo, ndio?
Ndio.
Ehe, kwa hiyo tukaja
Ikatoka tena hapo ikapanda juu.
Ehe, ikashuka tena hapa hivi hapa.
Unadai? Angalia umeme huko, unaweza kukata.
Ikapanda mpaka hapa. Unaona?
Wapi? Ehe.
Then tukija tukiswitch zetu 1 hour utaona fresh. Unaona? Kwa hiyo 1 hour zone yetu itakuwa hii hapa.
Wewe today? Tumia namba ya mita hiyo ninunue mwanangu.
Zone itakupo hapa hivi. Umeona? Na ile zone ambayo sisi tutategemea kubuy, ngoja iload vizuri chart. Hii hapa hii. Hapa sisi ndio zone ambayo sisi tutategemea price kama ikibounce mpaka hapa kwenye aka kadude aka, sisi ndio tutategemea price kubuy. Kwa hiyo hii simple, yani ndio hivyo ndio, yani vitu simple tu. Umeona? Ila ukiangalia hapa sinaona maana yake hii ilikuwa broken hii area hii hapa hii hapa, umeona? Kwa hiyo unaona yani imekuja imenini ikaja hii NFP ika break tena. Kwa hiyo na expect price kama itarudi hapa itakuwa na ni nzuri pia, selling nzuri hapa, sell limit. Deo
Mwanangu tupo pamoja na kusikiliza.
Mwanangu, mimi sina mengi mwanangu, kama una kitu kingine chochote safi. Yaani ndio hicho nilikuwa nataka kuelekeza, yani jinsi tu ya kuchora hizi, ukitaka kusimplify ni hivyo, yani simple tu, una identify zone zako fresh na kwa risk to reward ratio inakuwa nzuri sana.
Ako umekatoa wapi ako kwa jinsi ya
Eh?
Oa, umeme umekatika huko. Em ngoja kwanza.
Eh?
Subiria kwanza hapa mara moja. Nifanye mambo.
Ah, poa.